Leo tuzungumzie viongozi wawili maarufu, Donald Trump wa Marekani na hayati John Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tano.
Kutokana na misimamo yao na itikadi, baadhi wanaweza kusema kabisa hawa ni viongozi wa damu moja kutokana na aina yao ya uongozi.
Kwa nini tunaweza kusema hivyo? Hapa nitakutajia mambo sita yanayoleta mfano kati yao.
Mosi, ni viongozi wa wananchi. Wote walijenga umaarufu wao kwa kupinga kile walichokiita mifumo ya kifisadi. Kumbuka Magufuli alitetea mtetezi wa wanyonge na Trump naye anasema ni mtetezi wa mwananchi wa kawaida.
Pili ni maamuzi ya kushangaza ya papo kwa hapo. Kama kuna mahali Watanzania wanamkumbuka zaidi Magufuli ni eneo la kutoa maamuzi ya papo kwa hapo kwenye mikutano ya hadhara. Trump pia amekuwa akifanya hivyo kupitia amri za rais anazozitoa kila leo.
Uongozi wa mkono wa chuma na demokrasia ya ukakasi. Trump ametoa amri ya kuwapa likizo wafanyakazi wote wa Sauti ya Amerika VOA. Magufuli aliwahi kuvionya kwa ukali vyombo vya habari vilivyokuwa vinamkosoa kwa uwazi.
Pia kuna suala la ushirikiano wa kimataifa. Watu wanaonekana kuwa na tahadhari kubwa kuhusu mikataba ya kimataifa.
Sita ni tumbua tumbua. Magufuli aliwahi kuwatumbua maelfu ya wafanyakazi wa serikali kwa madai ya vyeti ghushi. Mwaka 2018, Trump alimfukuza kazi waziri wake wa mambo ya nje Rex Tillerson kupitia ujumbe wa Twitter tu.
Je, kuna jambo ambalo nimesahau? Nijuze katika maoni hapo chini.